Bwana, kwenye msiba wa mzee wetu mzee Korongo tumekutana na swahiba wake, rafiki wake mzee Mbembe. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana naye kwenye msiba wa Bihindu, tukazungumza mambo mengi kwelikweli, alifunguka vitu vingi kwelikweli. Leo tumekutana naye kwenye msiba wa swahiba wake. Mzee wangu, pole sana,
Asante, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru.
tumempoteza rafiki yako.
Mimi kwa kusema ukweli, mimi sio rafiki. Mimi mwenyewe anakataa, alikataa kabisa, alisema wewe sio rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Ndugu yangu tena sio mchezo, kwa sababu kuanzia ugonjwa alinipigia simu. Alivyonipigia simu mimi nikaja mpaka hapa nyumbani. Kuja hapa nyumbani nilimchukua mimi mwenyewe, ndo nilisema, nimwambia mke wake mimi namchukua kakaangu nampeleka hospitali. Niliweza kumpeleka hospitali hapo juu. Nimempeleka hospitali, akafanyiwa matibabu hapo, huduma kama huduma ya kwanza tu. Wakasema hapa tumpige transfer aende wapi? Aende Mwananyamala. Tulikuwa na wasanii wenzangu pale, kina Edeni, kina Harriet, kina Halima, Dachi, watu wengi tu walikuwepo pale wasanii. Tukafanya msaada mkubwa ili kuweza kumpeleka ndugu yetu hospitali. Tukampeleka pamoja na Makatu ambao sisi ndo tulikuwa na engineer, vitu vingi tu. Tukampeleka Mwananyamala. Fika Mwananyamala pale tukaambiwa kabisa huyu bwana itabidi afanywe vipimo, awe kwenye uchunguzi zaidi. Kwa hiyo katika uchunguzi zaidi tukajitahidi kadri ya uwezo wetu, akaja Steve Nyerere, kijana huyu Steve Nyerere. Kufika Steve Nyerere akasema mzee Mbembe na mzee Makatu, maana kwa sababu alikuwa tena huzuni imemshika, hajui nini cha kufanya. Alichosema ni kwamba mzee Korongo kwa gharama yoyote, hata kama angekuwa mzee Mbembe vile vile, kwa gharama yoyote atibiwe, itatoka, hata kwenda kukopa kwa nani kakopwe, atibiwe. Na kweli Mungu alijalia zikapatikana fedha. Siku ya Jumamosi ile tuliyompeleka, Jumapili akatolewa, akarudi nyumbani, akaambiwa kwanza arudi nyumbani ili Jumanne aje kwenye kliniki. Kweli mimi nikamwambia jamani, Jumanne mimi nitakuwepo hapa alfajiri ili niweze kumpokea mzee Korongo aweze kuingizwa kwenye hivyo vipimo. Kweli alivyokuja tukaanza vipimo. Tulivyomaliza vipimo, daktari akasema huyu kwa leo hawezi akafanyaje, akatoka. Kwa hiyo mtamwacha hapa, ninyi tu jitahidini kuweza kuchukua madawa, kumnunulia madawa ili aweze kupona au tuweze kumponyesha huyu mzee. Kwa kweli tulijitahidi na kutumia na watu wetu ambao wako pembeni, kina Duma hao, make naye Duma alikuwa mstari wa mbele kwa sababu ni mzee wake pamoja na mimi, alikuwa mstari wa mbele akajitahidi kweli kweli, na mpaka sasa hivi bado tunaye hapa kwenye msiba, anaendelea na mambo. Pia na Steve Nyerere wote hao, kina Chiki hao wote wanajitahidi kadri ya uwezo wao ili kuweza kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo alivyofanyiwa vitu hivyo akapewa madawa na nini, siku ya Jumamosi iliyopita alitolewa. Kutolewa akarudi nyumbani, ikawa tumemwona yuko fresh tu mwenyewe, anasema mimi niko fresh. Unajua mzee Korongo alikuwa ni mtu charming sana, unajua mambo yake, unajua mambo ya kuimba, kurap na nini. Hata kule hospitali alikuwa na rap, wale madaktari wanaona da, huyu mtu fresh. Lakini sisi tulikuwa tunasema kwamba kwa nini atoke hospitali, angekuwa tu pale pale ili akaweza kupata matibabu. Unajua hospitali tena mtu akikaa saa nyingine anaweza kupata magonjwa mengine. Kwa hiyo tukamchukua tukamrudisha nyumbani. Siku ya Jumapili si mimi nilikuwa na shughuli zangu za kazi na nini za huku na kule, yeye yuko nyumbani, nikampigia simu, bwana vipi? Akaniambia mimi niko fresh tu. Baadaye akaniambia usiongee sana, niache tu nipumzike. Nikapumzika. Nimefanya kazi mpaka saa 4 usiku. Kumbe nimepigwa simu sijui, kwa sababu simu ilikuwa mbali kwangu. Unajua kazi zetu hizi, simu lazima iwe mbali kwa sababu usiwe unacheza cheza nayo. Kumbe walishamleta wapi? Mwananyamala. Basi na mimi nikawapigia, jamaa mko wapi? Na mimi kumbe nilikuwa katika maeneo yale ya Mwananyamala. Nikatoka nikaenda mpaka pale hospitali. Kufika hospitali pale ndo akaniambia bwana mzee alikuwa anakuita. Basi akawa ananionyeshea kidole tu huko, afu ananionyeshea dole gumba, ananiambia kama mambo safi sasa umekuja. Basi kaa pale, tukampandisha kitandani, akasema mimi hii imenitokea ghafla.
Imetokea ghafla, sijui imekuja lini hii hali, sijui. Basi daktari akasema nyinyi tokeni nje niweze kumfanyia huduma. Akafanyia huduma mle, alifanyia huduma kweli kweli, sio mchezo. Daktari alikuwa pale masaa chungu mzima amekaa. Mimi nimeondoka pale saa 7 usiku. Nikamwambia jamani, mimi nakwenda zangu nyumbani, lakini kitakachotokea chochote muweze kuniambia. Basi narudi zangu nyumbani. Nimelala, kumbe wenzangu wamenipigia simu kwamba hali kidogo sio nzuri, umemweka oxygen. Nikaenda pale asubuhi siku ya Jumatatu. Fika pale Jumatatu nikamwangalia, lakini hali ile, lakini nilipofika akanambia hebu nipe sikio lako nikwambie. Akanambia bwana, sikia, mimi hali yangu naiona hali ni ngumu sana, lakini naomba ushirikiane na watoto wangu kwa lolote lile litakalotokea kwako au kwangu. Ameniambia pale kwako au kwangu, kwa sababu tumetoka mbali mimi na wewe. Wewe sio rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Ninaomba nitafutie share nisomee, aniandikie na kombe. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nikatoka nje. Kutoka nje, lakini sijaondoka mbali, niko pale pale ndani. Make yani kama Mungu tu aliniona, yani alikuwa ananionyesha kwamba bwana wewe usitoke mbali, ndugu yako ndo hali sio. Basi baadaye mimi nikaona ngoja niende kwa Duma. Nenda kwa Duma pale nikamwambia hali ya mzee sio nzuri. Akasema kweli? Nikamwambia sio nzuri. Basi wewe tulia hapo, kula chakula, pumzika, alafu baadaye tutaenda wote. Haya. Akaja na China na ananiambia bwana twende hospitali. Nikamwambia bwana subiri bwana, ngoja nipumzike. Baadaye akanambia twende. Tumefika pale hospitali, ikawa naona kama kuna mabadiliko fulani hivi. Daktari alivyokuja akasema naomba ndugu wa mzee Korongo. Nataka niongee na mtu huyu mmoja. Kwa nini aongee na mtu mmoja? Nikajua labda kuna karatasi ya madawa imekuja ili tuweze kumsaidia kwa madawa kununua. Wakaitwa na China naye akaenda kusikiliza nini kinajiri. Ndio akaambiwa bwana nyinyi ndugu yenu afanyaje? Ameshafariki. Wao wanaambiwa, lakini mimi sijui. Sasa wao wakawa wanasema tutamwambiaje Mbembe kwamba huyu mtu ameshafariki. Na Mbembe ndo mtu wake wa karibu sana. Basi China ananimudu China, akanambia njoo. Anaweka pembeni akanambia sikiza. Wewe mtu mzima na wewe ndo kamanda. Umemhudumia kaka yako sana mpaka leo imefika leo. Kwa hiyo bwana yule ndugu yako au kaka yako amefariki. Akili ilikuwa saa yangu, nimetembea karibu zile wodi zote zile. Yaani kama mngekuwa na kamera mna shoot, mngeniona mle nafanya vitu gani. Kwa kweli Korongo mambo mengi tulipanga, mambo mengi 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 ili tuweze kusurvive kwenye nchi au kwenye industry ya mambo ya kuigiza na kadhalika.